Wako. Baba, nakushukuru, asante kwa kunipa kibali hiki na neema hii kwa ajili Bwana kusimama kwa ajili ya kufundisha kondoo wako. Roho Mtakatifu nakusihi, shuka ndani ya kinywa changu ukanene mwenyewe. Shuka Bwana ukafundishe. Baba, tazama wewe ni mwalimu wa kweli, hakuna mwalimu kama wewe. Baba, nitumie kama chombo chako, nikienda kinyume na kila roho zote za hofu, kila mishale yote ya shetani, kila uchawi, uganga wote una mamlaka juu yangu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, asante maana wewe ni mwema, hakuna kama wewe. Tazama Roho Mtakatifu, tumekwisha kuandaa mioyo yetu watumishi wako kwa ajili ya kwenda kupokea kutoka kwako. Tazama Bwana, tunatarajia majibu kutoka kwako. Baba, asante maana uko tayari kwa ajili ya kwenda kutulisha, uko tayari kwa ajili ya kwenda kutufungua, uko tayari kwa ajili ya kwenda kutuponya, upo tayari Bwana kwa ajili ya kwenda kutubariki. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
Basi andika kichwa cha somo kinasema uwe hodari. Ujumbe unasema uwe hodari. Kama hujaandika andika. Ujumbe unasema uwe hodari. Neno limetoka kwenye kitabu cha Yoshua sura ile ya kwanza kabisa na mstari ule wa 6. Yoshua sura ya kwanza na mstari ule wa 6. Ujumbe unasema uwe hodari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Basi twende tukasome kitabu kile cha Yoshua sura ya kwanza na mstari ule wa 6. Yoshua 1 na mstari ule wa 6. Biblia inasema uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakaye warithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Kwa nini? Kwa nini tuwe hodari? Maana yake kuna vitisho vinavyotufuatilia, kuna maadui wanaotufuatilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Yesu anasema usiogope, uwe na hodari na moyo wa ushujaa mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni wewe utakayewarithisha familia yako, ni wewe utakayekomboa nyumba yako, ni wewe utakayewatetea ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa usiogope juu ya vitisho vyovyote, juu ya majaribu yoyote, juu ya mapito yoyote. Simama, simama imara, uwe na moyo wa ushujaa. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Haleluya. Ni wewe uliyekusudiwa na Mungu ili kwa ajili ya kujivusha familia, ili kwa ajili ya kupigania taifa lako, ili kwa ajili ya kuitetea kanisa. Ni wewe uliyechaguliwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Haleluya, watu wa Mungu. Hawa wana wa Israeli walikuwa wanatarajia kufika kwenye nchi ya ahadi ambayo Mungu alimwahidia baba yao Ibrahimu kwamba nitawapa nchi iliyojaa asali na maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya njia hiyo na safari hiyo kulikuwa na vitisho vingi, kulikuwa na kelele nyingi za maadui ili kuhakikisha hawawezi kufika kwenye kumiliki na kutawala zile baraka ambazo aliwaahidi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yoshua akawaambia, msiogope, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Unapoogopa juu ya jambo lolote au kitisho chochote, maana yako hicho ndicho kitakachokuzuia kwa ajili ya kufikia kusudi lako au muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo uwe hodari na moyo wa ushujaa. Usiogope dhidi ya vitisho, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe ili aweze kukupigania.
ili aweze kukutetea. Kwa usiogope juu ya majaribu yoyote au changamoto yoyote au mapito yoyote, kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe uliyechaguliwa na Mungu kwa ajili ya kuikomboa familia yako. Ni wewe uliyechaguliwa na Mungu kwa ajili ya kuirithisha baraka za Mungu hiyo familia yako. Kwa nini? Maanake Bwana amekuita uweze kusimama imara, uwe na moyo mkuu, uwe hodari katika mambo yote. Maanake usitishwe au usizuiliwe na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Bwana anazo baraka ambazo amekuandalia siku ya leo ili uweze kuzipokea. Anahitaji moyo ambao uko imara, anahitaji mtu ambaye amesimama imara katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baraka za Mungu huwa hazipatikani kwa urahisi. Haleluya, watu wa Mungu. Lazima kuna changamoto, kuna mapito, kuna majaribu, kuna vita, ila lazima tushinde ili tuweze kuzifikia hizo baraka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Usiogope dhidi ya madui. Usiogope dhidi ya magonjwa. Kwa nini? Uliye naye ni zaidi ya daktari. Uliye naye ni mkuu kuliko wakuu wote. Uliye naye ni Mungu aliye tajiri, Mungu muumbaji wa vitu vyote. Kwa usiogope juu ya jambo lolote. Usiogope dhidi ya vitisho vya maadui. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe uliyechaguliwa kwa ajili ya kuwamilikisha ndugu zako baraka za Mungu. Usimama imara kwenye huduma yako, simama imara kwenye kazi yako, simama imara kwenye ndoa yako, simama imara. Usiogopeshwe na vitisho vya maadui, maanake Mungu yuko pamoja na wewe ili aweze kukutetea na kukupigania. Wewe tu ni kunyamaza kimya, mwambie Mungu, angalia ili hapa, naomba ulishughulikie. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wana wa Israeli walimsikiliza Yoshua yale waliokuwa akiwaagiza ili waweze kuyatenda? Kweli walikuwa na hamu ya kufikia zile ahadi ambazo Mungu aliwaahidia baba zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba nimewaandalia nchi iliyo nzuri iliyojawa maziwa na asali. Lakini katikati ya hizo baraka, maana yake kuna changamoto, kuna vitisho, kuna majaribu, kuna mitihani. Ila lazima tuipitie ili tuweze kuvuka, tuweze kufikia baraka zetu. Mpigie Yesu makofi. Haleluya, watu wa Mungu. Usiogope mwana wa Mungu, wala usiyumbeyumbe, simama imara. Usikatishwe tamaa na watu. Inawezekana umeanzisha biashara, lakini umesikia wanasema kwamba hapa huwezi kufanya biashara. Katika jina la Yesu na biashara unafanya na faida inapatikana. Piga Yesu makofi. Kwa nini? Uliye naye ni mkuu zaidi ya wao. Yeye anakupigania kile itwapo leo. Hatua za kwako ni zingine ni za Bwana. Bwana yuko mbele yetu, ametutangulia ili tuweze kufikia hizi baraka za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Usiogope mwana wa Mungu. Na simama imara ili uweze kufikia hizi baraka ambazo Bwana anatoka kutupa leo. Maana yake inatakiwa tuache chenga chenga, tuache makato makato au njia ambazo hazimpendezi Mungu. Kwa nini? Hawa wana wa Israeli walishika sheria ya Bwana, wakafanya yale maagizo ambayo Yoshua alikuwa akiwaambia. Bwana Yesu nasifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini kama unahitaji uweze kuikomboa familia yako, unahitaji uweze kuirithisha mali na baraka, maana yake ni wewe unayeangaliwa na familia yako. Maana yake familia inakuangalia wewe ili uweze kuwasaidia, kwa sababu wewe ndiye uliyeitwa kwa ajili ya kuwatetea, kwa ajili ya kufikisha kwenye ile nchi ya ahadi. Piga Yesu makofi. Haleluya, watu wa Mungu. Maana yake hawakwenda kinyume na kusudi la Mungu. Ila aliyekwenda kinyume na agizo la Mungu na ile sheria ya Musa, maana yake aliona mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Manunguniko, masengenyo, dharau, viburi havikuweza kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Mungu hapendi manunguniko, hapendi machukizo, hapendi dharau. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa tusimame imara, tuwe hodari.
Na mioyo ya ushujaa. Kwa nini? Mbele yetu kuna baraka kubwa ambazo Mungu ametuandalia ili akiturithisha sisi na sisi tuweze kuwarithisha wengine. Haleluya. Ni mimi na wewe unayeangaliwa. Ndio maana shetani analeta vitisho na mitihani na majaribu kuhakikisha anakuondoa kwenye kusudi la Mungu ili usiweze kufikia urithi wako. Piga Yesu makofi. Ni zamu yetu leo kwenda kupokea. Ni zamu yetu leo kwenda kutajirika. Ni zamu yetu leo kwenda kuheshimika. Tumedharauliwa, inatosha. Mungu ameahidi kwamba nitawabariki, nitawabariki mjini, nitawabariki mashambani, nitawabariki mnapoingia na mnapotoka, na ulinzi wangu hautawaacha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kwa Mungu. Ni wewe ndiye uliyeitwa na Mungu ili uweze kulitetea kanisa. Ni wewe uliyeitwa na Mungu kwa ajili ya kutetea familia yako. Ni wewe uliyeitwa na Mungu kwa ajili ya kutetea taifa lako. Ni wewe uliyeitwa na Mungu kwa ajili ya kuhakikisha familia yako inaishi maisha mazuri. Pigia Yesu makofi. Kwa nini? Wewe ndiye uliyechaguliwa na Mungu kwa ajili ya kuhakikisha unaisaidia ile familia. Haleluya kwa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa usiogope dhidi ya vitisho vya adui shetani.
Amen.
Tukaangalie mstari ule wa 7. Yoshua 1 hiyo hiyo mstari wa 7. Biblia inasema uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawa sawa na sheria yote aliyoamuru Musa mtumishi wangu. Msiache kwenda mkono wa kuume au mkono wa kushoto, mpate kufanikiwa sana kila uendako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Ili uweze kufanikiwa unatakiwa uishike sheria ya Bwana na uyashike maagizo ya Bwana. Hapo ndipo utaweza kufanikiwa katika mambo yako yote, kila unakokwenda huko pamoja na Bwana. Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Ni wewe uliyechaguliwa na Mungu kwa ajili ya kuwarithisha mali ndugu zako, familia yako. Haleluya kwa Mungu.
Amen.
Kwa usiogope. Tuache mikato mikato. Tuache mali ambazo hazimpendezi Mungu. Tuachane nazo kwa sababu hizo zina muda. Lakini mali zinazopatikana ndani ya Yesu Kristo hazina ukomo, kwa sababu anayekubariki ni Mungu mwenyewe ambao ni muumbaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kwa Mungu.
Amen.
Kwa tutembee katika njia inayompendeza Mungu. Tufuate yale maagizo tunayopewa na watumishi wa Mungu. Tushike zile njia zinazompendeza Mungu. Tuache matukano, tuache masengenyo, tuache magomvi, tuache dharau, tuache kujivuna, tuache kujigamba. Kwa nini?
Amen.
Mungu hapendezwi na mambo hayo. Haleluya kwa Mungu.
Amen.
Kwa nini? Ni mimi na wewe tuliochaguliwa leo kwa ajili ya kuhakikisha tunawarithisha ndugu zetu mali. Haleluya. Wewe ni tajiri, wewe sio maskini. Kwa sababu tukishika sheria ya Bwana na kufuata maagizo yake, maana yake Mungu hatatuacha. Ni haki yangu, ni haki yako kwenda kubarikiwa. Ni haki yako kwenda kupokea. Ni haki yako kuinuliwa. Ni haki yako kuheshimika. Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Tumekubali kutii zile sheria ambazo Mungu ametuamuru kupitia kinywa cha mtumishi wa Bwana. Haleluya. Maana yake unapotoka kwenye kusudi la Mungu, hizo baraka hauwezi kuziona kwa sababu umekengeuka, unaenda kinyume na neno la Mungu, unaenda kinyume na njia za Bwana, unaenda kinyume na utaratibu wa Mungu. Tusimwabudu Mungu kwa roho ya mazoea. Maana yake ukimwacha Mungu, Mungu huwa anakuacha. Maana yake unapomwacha Mungu unaenda kuanguka kwenye dhambi. Unapoanguka kwenye dhambi, Mungu huwa anakuacha. Zile baraka ambazo anataka kukurithisha, maana yake haziwezi kufikia kwa sababu umekwisha mwacha Mungu. Haleluya kwa Mungu. Tuache roho ya kutangatanga. Tuache roho za mazoea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Mungu anatuwazia mambo yaliyo mema. Mungu anatuwazia baraka kubwa. Ile ni pale utakapochukua hatua ya kutii.
na kushika njia zake na sheria zake. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Uwe hodari katika mambo yote. Unapopitia majaribu, usiogope wala usimwache Yesu. Maana yake ukimwacha Yesu, maana yake unafungua mlango mwingine wa kuendelea kuumizwa. Jaribu lisikufanya kutoka kwa Mungu, kutoka kwa Yesu. Maana yake linapokuja, mlango tayari umeshaandaliwa, ila anataja aone kwamba uaminifu wako kwa Mungu, imani yako kwa Mungu. Bwana Yesu nasifiwe. Maana yake unapomwacha Mungu huwa anakuacha, kwa sababu unapotenda dhambi Mungu huwa anakuacha. Kwa hiyo turudi kwa Bwana, tusimame imara. Maana yake shujaa ni mtu ambaye haogopi. Yeye ni komando kwenye msitu, yeye anapita, haijalishi atakutana na nini. Maana yake yeye alilokusudia mpaka alifikie. Hata mimi na wewe tunapopitia majaribu, tunapopitia changamoto, tunapopitia mapito, maana yake usimwache Mungu. Unapomwacha Mungu hawezi kushinda. Bwana Yesu nasifiwe. Haleluya. Mungu leo anakwenda kukubariki. Mungu leo anakwenda kutuinua. Mungu leo anakwenda kutuponya. Mungu leo anakwenda kutuheshimisha. Walikudharau ni jana, sio unapotoka mahali hapa leo. Bwana Yesu nasifiwe. Kwa nini? Waliokataliwa na wanadamu Mungu amewakubali. Hata wewe leo Mungu amekukubali. Ndio maana uko mahali hapa. Baraka ambazo Bwana anahitaji aziachilie ni kwa ajili yako ili uweze kuzipokea. We andaa moyo wako kwa ajili ya kupokea kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu nasifiwe. Pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele.
Amen.
Kwa nini tumekubali kutii ile sauti ya Bwana kwamba ni mimi niliyeitwa, ni mimi niliyechaguliwa na Bwana ili niweze kuwalisisha ndugu zangu, ili niweze kulisaidia kanisa, ili niweze kulisaidia taifa. Ni wewe uliyeitwa na Mungu. Simama imara, uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope dhidi ya vitisho vya adui shetani. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa nini? Bwana yuko pamoja na sisi, hajawahi kutuacha wala hatatuacha tunapoendelea kumtumikia yeye katika roho na kweli. Tuache roho za mazoea kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Wengine unapoitwa Mungu amekuita ifanye kazi yake, unakimbia, maana yake unakimbia baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwa hakimbiwi, yeye ni tajiri, maana yake ana watu wengi. Usikimbie kuifanya kazi ya Mungu. Kila aliyepo mahali hapa, maana yake yuko kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakutuokoa bure, ametuokoa tuweze kuifanya kazi yake. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nawashuhudia kidogo. Baba yangu alianguka akarudi nyuma. Alikuwa ameokoka vizuri tu, alikuwa mpigaji wa gitaa. Akarudi nyuma. Shetani akawa amepata nafasi ya kwake. Kwa sababu ukimwacha Mungu na Mungu huwa anakuacha. Shetani anavamia ile nyumba. Haleluya. Sasa siku moja akawa anaumwa na nilimwambia kabisa, nikamwambia baba, toka ulivyoachana Mungu na haya ulioendelea nayo umepata faida gani? Akaniambia sijapata faida yoyote. Ni heri sasa umrudie Mungu wako, kwa sababu anakupenda, ndio maana amekulinda mpaka hivi uko hai, wengine wameshalala tayari. Sasa mwanangu, hilo nalo ni neno. Sasa wiki iliyopita akawa anaumwa, akamwambia mwanangu, tumbo linaniuma sana, linanikata kweli kweli. Nikamwambia tumbo linakuuma, Yesu anaponya, lakini ni mpaka umkubali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hutaki kumkubali, maana mimi nitakuacha hivyo hivyo, kwa sababu mimi kukusaidia mimi siwezi, ila niliye naye Yesu anaweza kusaidia. Akaniambia kweli mwanangu, maana nimesikia hata juzi nilimwambia mama yako akapona. Kwa na mimi naomba uniombee. Nikamwambia okay, mimi kuombea nikuombea, lakini nisikilize, nifuatishe maneno haya. Mkubali huyu Yesu anaweza kuondoa huo ugonjwa, umpokee awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Nikamuongoza sala ya toba, akampokea Yesu, nikamwombea. Nilipomwombea nikamwambia kesho utanipigia simu. Alinipigia simu, kweli mwanangu nimepona. Nikamwambia mrudishie Bwana utukufu.
Mungu tunayemtumikia ni Mungu mponyaji, ni Mungu zaidi ya miungu yote. Hajawahi kushindwa na jambo gumu lolote. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia usione tunamtumikia Mungu, hatuchezi, hatutanii. Kama mimi ni kwenye waganga, nimetembea sana. Haleluya. Lakini sijaona faida yoyote. Huko kuna mbwa mwitu zaidi ya kuendelea kuzuia baraka zako kutoka kwa Mungu. Kwa nini? Unakuwa umemwacha Mungu. Nikamshukuru Mungu, nikasema ngoja nimshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji huu ambao ameutenda. Kwa mpaka dakika hii anajua kwamba Mungu yupo na anaponya, anainua na anabariki. Kwa nini? Ameona mama alivyokuwa anaumwa, Mungu amemponya. Mama alikuwa anaumwa, akaenda hospitali akaambia kwamba ni pressure. Nikamwambia mama, toka sisi utoto wetu mpaka tumekuwa wazima hawajakuwa na ugonjwa wa aina ya pressure. Hilo ni vazi tu. Kwa kuwa unamwamini Mungu, nakwenda kuombea na utapona. Mama nikamwombea na akapona, na sasa hivi anapika kazi za mashambani. Pigia Yesu makofi. Kwa nini? Wewe ndiye uliyeitwa kwa ajili ya kuikomboa familia yako. Wewe ndiye uliyeitwa kwa ajili ya kuwarithisha ndugu zako mali. Maanake mali za ndugu zako zimetekwa, anayeweza kuwasaidia kuzikomboa ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Shika njia za Bwana, tembea katika njia za Bwana. Yesu ni tajiri. Yesu ni mwenye navyo. Yesu yeye ndiye muumbaji. Maana yake unapoona kwamba umechelewa, hapana, haujachelewa. Wakati ukifika na wewe utakwenda kupangisha watu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ukifika na wewe utakwenda kumiliki na kutawala. Lakini Mungu maana yake ya kunyamaza kimya, anataka kwanza angalie moyo wako kwa ajili yake. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tukaangalie Kumbukumbu la Torati. Tukaangalie Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 31 mstari wa 7 na wa 8 na tutaruka mpaka 23. Kumbukumbu la Torati sura ya 7. Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 7 na wa 8 mpaka 23. Mwenye Biblia nisaidie kusoma. Twende kwa haraka.
Torati.
Kumbukumbu la Torati sura ya 31 mstari wa 7 na wa 8 mpaka 23.
Biblia inasema
Amen.
Musa akamwita Yoshua akamwambia, machoni pa Israeli wote, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana utakwenda pamoja na watu hawa kama nchi Bwana aliyowaapia baba zao, ya kwamba atawapa, nawe utawarithisha. Naye Bwana yeye ndiye atakayekutangulia, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike. Musa akaandika torati hii akawapa makuhani wana wa Lawi waliolichukua sanduku la agano la Bwana na wazee wote wa Israeli. Musa akawaamuru akasema, mwisho wa kila mwaka wa saba, wakati wa maachilio, wakati ulioamriwa wa sikukuu ya vibanda, Israeli wote wafikapo ili kuonekana mbele za Bwana Mungu wako mahali pale atakapopachagua, uisome torati hii mbele ya Israeli wote masikioni mwao. Niendelee.
Natosha shapa. Bwana Yesu nasifiwe. Haleluya kwa Mungu. Kwa nini? Musa alimwambia Yoshua, akamwambia Yoshua, uwe hodari katikati ya kusanyiko hili la wana wa Israeli, uwe hodari na moyo wa ushujaa, kwa sababu ni wewe utakayewarithisha nchi ile ambayo umewahidia baba zao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watu wa Mungu. Kwa nini? Lazima uwe hodari katikati ya maadui zako. Wewe simama imara katikati ya wanaokupinga, wewe simama imara, usimwache Mungu. Hakikisha mpaka umefikia muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Vitisho visikufanye ukamwacha Mungu. Vitisho vya maadui visikufanye ukamwasi Mungu. Maana yake unapomwacha Mungu, kuna mwingine anachukua nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ndiye uliyechaguliwa kwa ajili ya kuikomboa familia yako, kwa ajili ya kuwasaidia familia yako, ndugu zako na kuwarithisha, maana yake wewe ndiye unayeangaliwa. Shetani anakuangalia kwa jicho lingine kabisa ambalo ni baya, kwamba kuhakikisha wewe unamwacha Mungu ili usiweze kufikia zile baraka ambazo Mungu amekuahidi. Bwana Yesu asifiwe Mungu. Haleluya. Simama imara katikati ya maadui, wewe uwe hodari, usiwaogope, usitikisike wala usiyumbeyumbe. Kwa nini? Yesu anakuangalia kwamba wewe ndio shujaa utakayewavusha familia yako kwenda kwenye nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe hata Mungu. Haleluya. Kwa usiogope. Tumtumikie Mungu kwa nguvu zetu. Tumtumikie Mungu kwa akili zetu zote na mali zetu. Tusikubali kuyumbishwa. Maana yake unapopitia mitihani usimwache Mungu. Mungu anayekubariki, Mungu aliyekubariki jana na leo ndiye atakayekubariki. Kwa sababu yeye ndiye atoaye riziki ya mwanadamu. Ukimwacha yeye, maana yake hautaweza kufikia zile baraka ambazo Mungu alikuwa amekuahidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama ni kwenye ndoa, tusimame imara katika ndoa zetu. Tusiyumbeyumbe, tuache chenga, tuache mikato. Maana yake unapoyasababisha mambo hayo, maana yake hata baraka zako zinasimamishwa, haziwezi kuja. Haleluya. Mabinti, tuache mikato, tuache makona makona, tusimame imara. Simama uwe hodari, maana yake usiyumbeyumbe.
Amen.
Wanafunzi tunapoenda shule, twende tukasome. Tuache mambo ambayo ni ya mizaha, tuache mambo ambayo ni machukizo mbele za Bwana. Tufuate kile kilichopeleka shuleni, ili tuweze kuwarithisha ndugu zetu, ili tuweze kuwasaidia ndugu zetu. Bwana Yesu nasifiwe kwa Mungu. Haleluya. Kwenye biashara usiogope makelele za maadui zako, kwamba utaona biashara utafanya. Kwa jina la Yesu biashara unafanya na atamfuata huyo Mungu wako anayekusaidia. Haleluya. Kwa nini usikubali kushindwa?
Amen.
Maana yake shujaa, maana yake ni mtu ambaye ni imara, haogopi chochote. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia mtu ni shujaa, maana yake huyo ni kifaa ambacho kinabuniwa na watu, kwamba akisimama yule ataifanya kazi. Simama imara kwenye huduma, simama imara kwenye biashara, simama imara kwenye ndoa, simama imara kwenye elimu yako.
Amen.
Maana yake yale yaliyokupeleka shuleni ndiyo uyafanye.
Huyu anaweza akawa hodari, maana anajua namna fulani, lakini hodari wa pili ni mtu aliyefundishwa na Baba mbinguni, anamjua Baba, anatembea katika Baba, anaishi katika Baba, ndani yake ana moyo wa kutenda.
Haleluya.
Saidia kusema amen. Kwa hiyo hawa mahodari wawili hawa, namba moja ni hodari aliyechaguliwa na Bwana, aliyefundishwa na Bwana. Maana huyu aliyefundishwa wanadamu, wanadamu wana kikomo, kufikiri kuna kikomo. Ndio maana hata kompyuta ina level fulani ukiipelekea inakwambia out of the range, kwamba hapo mimi sielewi. Halo? Inakwambia out of the range. Mimi hapo, yani hapo ulipo na mimi hapo sielewi, kwamba imefika mwisho. Na nitakuhakikishia wewe umefundishwa na Bwana leo, ninakuhakikishia wewe hakuna adui yeyote, hakuna mchawi yeyote atakayesimama mbele yako akafanikiwa. Hakuna uchawi juu yako. Mtu mmoja aseme amen.
Jirani yako mwambie mimi ni hodari. Kuna kipindi akisema Bwana mwingine anachukua, mwingine ananyamaza. Atakayesema mimi ni hodari, hiyo roho ya uhodari kutoka kwa Bwana inashuka ndani yako, inaingia ndani yako. Hebu sema amen. Sasa sio hodari, kesho utaona kwa waganga tena. Amefundisha mwalimu hapa, Mungu anatosha. Mungu anafanyaje? Anasema sitakuacha wala sitafanyaje? Sitakupungukia. Ziwe ni pesa, hata kunyima wala hata kupungukia. Atakupa sawa sawa na sheria ya Bwana. Fungu la kumi natoa. Unajua baba, sheria ya nani? Shida ni sheria, mwanangu shida ni nini? Tembea, anamwambia kitabu hiki kisiondoke kinywani mwako, kitafakari usiku na mchana. Ndani yake kuna sheria za kubarikiwa, kuna sheria za kufanikiwa, kuna sheria za kuwa tajiri. Mtu mmoja aseme amen. Kwa hiyo unapokuwa hodari katika Bwana, maana yake tenda sawasawa na Bwana alivyosema. Yule mwanamke wa Sarepta anapokutana na mtumishi wa Bwana Elia, anamwambia nitengenezee kimkate hapo, alafu nipe nile, alafu baadaye viunga hivyo vimafuta havitapungua. Yule mwanamke hajafundishwa hiyo shule, hajawahi pita hiyo shule, ila amesikia kutoka kwa mtumishi kwamba we toa, we fanyaje, toa. Ila ukitoa umeingia kwenye sheria ya Bwana. Ukiingia kwenye sheria ya Bwana unga hautapungua. Umeingia kwenye sheria ya Bwana mkate, anasema na mtu mmoja kwamba yani unga hautapungua, halafu na mafuta hayatapungua. Wengine watakufa njaa, wewe hautakufa njaa. Wanakudharau, una Mungu ndani yako, una Mungu ndani yako. Iko siku moja watakiri kwamba hakika una Mungu, maana hutawaomba hata mia kuanzia leo. Bwana mwenyewe amesema hata kupungukia wala hata kuacha. Acha wakuache wote, awe mume wako, awe shangazi, awe nani, wakuache wote, ila Bwana anasema uwe hodari, hata kuacha, hata kupungukia kwenye biashara yako, hata kuacha, hata kupungukia. Mtu mmoja aseme amen. Msije jirani yako mwambie Bwana hata kuacha wewe. Mwingine akasema hata dada yangu naye ananisema vibaya, huyo si mwanadamu tu. Nikamwambia huyo si mwanadamu tu, acha aseme vibaya. Yuko mmoja, yuko mmoja, yuko mmoja, yuko mmoja anaitwa Yesu wa Nazareti. Anasema sitakuacha. Kakako akuache, hakuachi. Mume wako akuache, hakuachi. Kanisa likuache, hakuachi. Piga makofi mengi kwa Bwana. Guse jirani yako mwambie Bwana hataniacha mimi. Bwana hatakuacha. Bwana hatakuacha. Sema amen. Nisikilize. Ukiona siku hiyo umepata 2000, Bwana hajakuacha wala hajakupungukia. Si 2000 kakupa. Kuna mwenzako mwingine amempungukia, hana chochote, kaenda kazini, karudi mikono. Nani alienda karudi mikono mitupu kati yenu hapa? Yaani hata 100 ukurudi naye, nyosha mkono. Kumbe Bwana hajakuacha. Piga makofi kwa Bwana. Kwenye biashara hajakuacha. Pigia Yesu makofi. Kwenye kilimo chako hajakuacha. Hebu sema amen. Nisikilize. Anasema ni wewe. Ni nani? Ni wewe. Kwenye familia yako ni wewe. Sasa ukisema ukae pembeni, na Bwana anakaa pembeni. Ila ameshamwambia Joshua, ni wewe. Joshua wa leo, ni mimi nimeinuliwa, ni wewe umeinuliwa, ni wewe umeinuliwa. Simama kwenye nafasi ya kwako, simama kwenye eneo la kwako. Acha wengine wadharau, wewe usidharau. Songa mbele, songa mbele. Mtu mmoja akasema, sasa mbona mambo hayaendi? Nikamwambia shida ni sheria.
Shida nini? Sheria, yani shida ni Mungu, yani Mungu ni wa ajabu. Ameweka sheria, ameweka utaratibu. Wewe ukipita nje ya ukuta ukafikiri kwamba umefanikiwa, sheria inakutupa nje. Kwenye sheria hakuna mimi sikujua. Wewe fanya kosa fulani mahakamani sema, mimi sikujua kama ni kosa. Wewe hujajua kama ni kosa, lakini jela miaka 20. Sio kama unanielewa? Kwa hiyo watu wengi wanakwama kwenye nini? Kwenye sheria. Unamwambia Mungu, mtoa fungu la 10, mbona ni kahela kadogo sana? Mbona kanakwamisha maisha yako? Unajua hela zenyewe hazitoshi pastor, yaani hela zenyewe hazitoshi. Sasa hazitoshi ndio unakula na za Mungu. Sasa ukishakula na za Mungu umekula na eneo ambalo sio la kwako. Bwana anazuia, haupati kabisa. Umefanikiwa. Guse jirani yako mwambie sheria. Fika mahali, kubali kutembea kwenye sheria za Bwana. Ukifika pale kwenye duka lako, ofisini kwako, sheria ya kwanza, ukishafungua duka, sheria ya kwanza, piga maombi. Fanyaje? Piga maombi. Hata kama wateja wapo wamejaa, hebu nisubirini kidogo tu hapa, ngoja nifagie fagie. Wakati unafagia unasema likoko shaka la tataka saga nekesaga shaga kosikaga shaga kusitaga shaga. Oh, sema amen. Unajiuliza sasa, mbona bado nafagia tu, si hatujali. Na mshukuru Mungu. Hafu nyinyi mmekuja wawili, mimi sitamani mje wawili. Natamani nione foleni, natamani nione foleni, natamani nione foleni. Hebu sema amina kubwa. Sheria nini? Sheria. Wahi basi agano saa 3. Tazama jirani yako anaanza kununa.
Unaweza kunona saa 3.
Agano saa ngapi? Si agano saa 3.
Yeah.
Saa 3. Saa 3 mtu ndo kwanza amesema adui namba 1 ya mwili. Saa 3 ndo kwanza mtu najiangalia hivi, hapa hapajakaa sawa bwana. Chora huko. Ucho unakosea, unachora unapitiza na huku. Wewe ikishafika saa 3, mwambie Bwana tayari muda wako umefika, agano lako limefika. Kama mtu ananielewa sijui, usimama mahali pale. Wewe ni mzuri tu. Hata ukisuka twende kilioni, yani wewe mzuri tu. Halo? Hata ubane mabutu, wewe mzuri tu. Sasa muda huu unakula na muda wa Bwana. Sheria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli kwenye sheria mimi unaweza ukanikuta, unakuta ninakimbia, unasema huyu mzee anakimbilia nini? Wakati hata kanisani hakuna hata watu. Muda wangu na Bwana umefanyaje? Umefika. Na wahubiri wote tukikupanga kuhubiri, naomba saa 2:30, nusu saa nzima huo umeshakanyaga madhabahuni. Wewe mwenyewe nataka nimtoe leo, nikamwambia Roho alishaniambia kaa pembeni. Kaja hapa kasoma dakika 15, nikamwambia siku nyingine ukirudia unakaa pembeni. Unatakiwa una muda wa kuongea na Mungu. Tumesema hivi, wewe ambaye tumekuweka na wanasifa kama hamtafika saa 2:30 hamuimbi.
Amina.
Sheria, sawa? Yaani wewe hujafika saa 2:30 maana hauna muda wa kuomba. Kwa hiyo utakuja hapa utaimba tu mawazo ya kwako. Shida nini? Sheria. Kwa hiyo mimi ninatazama, mimi naondokaga saa 3 hapa, naingia saa 1:30, leo nimeingia saa 3 natoka. Kwa hiyo sheria, sawa? Njoo uongee na Bwana ili Bwana aseme na wewe. Imba nyimbo gani? Ni ulifanya mazoezi. Yamkini zile mlizofanya mazoezi Bwana zote kaweka pembeni. Sisi watu tunaandaa ujumbe kabisa. Umeandaa ujumbe wako mzuri, ukifika madhabahuni anakuambia tupa huko, kwangu uchukua. Unafanyaje? Unasimama na Bwana. Hiyo ni sheria. Anasema wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa nani? Wa Mungu. Hata wewe wimbo ni kweli umeuimba. Ukiuimba ukija unakata kushoto. Kila ukijaribu kunyosha unagoma. Kila ukijaribu kwenda nao unakata. Sasa watu wameimba wameabudu, mbona hata uwepo haushuki? Alo? Kwa sababu hao watu hawajajiandaa. Sheria.
Kwa hiyo kwa sababu leo Bwana amesema uwe hodari, simama kwenye zamu ya kwako. Na wachungaji wasaidizi. Wewe mchungaji msaidizi unafika hapa saa 3:30. Niambie tu baba, kazi hii imenishinda, unless unipigie simu au coordinator kwamba nina uzuru nitachelewa. Umekabidhiwa, unaliombea saa ngapi sasa? Ongeeni na wachungaji wenu, waambie wamesema muwe mnawahi. Muumini anachelewa na wewe mchungaji na unachelewa tena, mnaongozana. Yaani sio kama kuna mtu ananielewa. Mnanielewa wenyewe wachungaji wasaidizi, mikono juu. Yaani muumini kachelewa na wewe umechelewa. Sasa unamuombea saa ngapi? Sheria. Na ni saa 2:30 umeshafika hapa. Bwana Yesu nasifiwe. Una nafasi ya kwako ya kufanya kwa ajili ya hao watu Mungu aliyokupa. Unaomba saa ngapi sasa? Sasa mtu kaingia jamani saa 4, mchungaji huyo msaidizi saa 4. Saa 4 ndo kwanza kwenye miji. Baba leo tunafundisha nini kwenye miji? Na unafundisha nini? Si nimwambia mlete masomo hamjaleta. Kafundisha hivyo hivyo. Coordinator, si mwambie walete masomo hawajaleta. Kwa kama hamjaleta masomo, wachungaji na wainjilisti mwe mnaambizana huko kwa wewe mchungaji shemasi, cha kufundisha mtajua wenyewe. Si tuliwaambia mtuletee Jumatano ili tukapige chapa zikae zile kumbukumbu, hamjafanya. Okay. Leo nasema na mashujaa, sema ma. Nasema na mashujaa, sema ma. Kwenye ndoa yako wewe ni shujaa, sema ma. Vikwazo ni Bwana anasema vikwazo vitainuka, vitapigwa. Maagano yaliyoingiwa au isiyoyajua leo yanatenguliwa. Waliingia na wewe kwenye ndoto, leo yanavunjwa. Wewe kubali tu ni shujaa. Wewe kubali ni nani? Ni shujaa. Nasema na mtu mmoja, sema ma. Nasema na mashujaa, sema ma. Watashindana mwanangu, watashinda. Usiogope, hakuna atakayesimama mbele yako, awe mchawi awe mganga, hatafanikiwa kamwe, maana malaika za Bwana wamekuzunguka. Sema amina. Sema na mashujaa, sema ma. Nasema na watu walio hodari, sema ma. Yoshua alikubali kuwa hodari. Wana wa Israeli walikuwa ni wasumbufu. Muulize Musa, atakwambia tunataka nyama. Mesa nyama nazipata wapi hapa? Na nyinyi mnaona hakuna hata mifugo. Si tunataka nyama. Haya, tunataka mikate. Hata mikate tunaipata wapi? Ngano iko wapi? Kaambia Mungu, angalia watu wako wanataka nyama hawa. Wanataka mikate, hata tunaipata wapi? Kaambia haya, nimesikia. Nyama hizo hapo Kwale hao wanalukaluka washanyonyolewa, kazi yako ni kukamata na kwenda kuchinja. Nasema na mtu mmoja, sio utanielewa. Kwa hiyo alijua wana wa Israeli ni wasumbufu, ni wabishi. Hata kwenye miji huko kuna watu wabishi. Anajua yeye. Sio kama unanielewa? Wabishi. Nikuombe wewe mchungaji, shemasi, uwe mwinjilisti, uwe na moyo tu wa ushujaa. Hao ndo watu Bwana aliyokupa. Ndio watu Bwana aliyokupa. Wafundishe, waelekeze, waombee, watabarikiwa. Sema amina. Kwa hiyo fika mahali, simama kwenye upande wa Mungu. Halo? Wewe simama upande wa nani? Wa Mungu. Sisi ni mashujaa wa nani? Wa Mungu. Ametoa ushuhuda hapa. Baba yake kaacha wokovu, sasa anaumwa. Mbe sasa baba unasemaje? Toba upone. Baba hana mjadala. Sawa, toba, kapona. Sema amina. Kwa unafika mahali hata kama ni baba yako uwe shujaa, mwambie ukweli kwamba baba, ili upone dawa ni kufanyaje? Kuokoka. Nyosha mikono yako juu tumshukuru Mungu. Kama hujaokoka, unataka kuokoka, nikuombe kimbia tu mwenyewe hapa afu nije nikuongoze sala ya toba wakati pambio linaimba. Wewe ni shujaa, Shujaa. Bwana ni shujaa, Bwana shujaa wa vita, Bwana ni shujaa. Njoo wewe. Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa,
shujaa wa vita,
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa,
anaokoa Bwana,
Bwana ni shujaa,
imba ni shujaa,
Bwana ni shujaa,
anakuokoa leo.
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa, aligawanya bahari,
Bwana ni shujaa, Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa,
anaponya leo.
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa, Bwana ni shujaa, Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa, Bwana ni shujaa. Mama mwamini leo,
Bwana ni shujaa,
naondoa magonjwa.
Bwana ni shujaa,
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 yeye ni shujaa,
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa, Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa, Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa, Bwana ni shujaa,
Bwana. Sogea mwanangu. Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa.
Roho anasema nisikilize, una uvimbe wamesema kwenye tumbo la kizazi, mahali popote. Bwana anasema leo anakwenda kuondoa uvimbe. Wakati naimba, njoo tu hapa mbele, wala usituambie uvimbe uko wapi. Bwana anakwenda kufanya, utakuja kutoa ushuhuda. DJ twende. Bwana ni shujaa, Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa,
ondoa uvimbe.
Bwana ni shujaa,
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 Bwana ni shujaa, Bwana ni shujaa, Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa, Bwana ni shujaa, Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa,
Nakusubiri wewe. Ni shujaa. Njoo mama yangu, njoo mwanangu, usiogope.
Bwana ni shujaa,
Ni shujaa,
Bwana ni shujaa, Bwana ni shujaa, Bwana ni shujaa, Bwana ni shujaa, Bwana ni shujaa, Bwana ni shujaa, Bwana ni shujaa, Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa, Yesu ni shujaa, Bwana ni shujaa, hajawahi shindwa. Bwana ni shujaa, Bwana ni shujaa, Bwana ni shujaa, imba ni shujaa,
Bwana ni shujaa, Bwana ni shujaa, Bwana ni shujaa, Bwana ni shujaa, Bwana ni shujaa, Bwana ni shujaa,
imba ni shujaa, kwenye biashara. Bwana ni shujaa, Bwana ni shujaa, Bwana ni shujaa, Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa, Bwana ni shujaa,
hajawahi shindwa. Bwana ni shujaa, Shujaa,
Bwana ni shujaa.
hajawahi shindwa jamaa.
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
hajawahi shindwa.
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
hajawahi shindwa.
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa.
Wakati operation zinaendelea, una mzigo unaubeba kichwani hapa, kimbia mara moja hapa.
Bwana ni shujaa.
Una mzigo unauhisi hapa, kimbia hapa mara moja. DJ twende. Bwana ni shujaa, kimbia. Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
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 hajawahi shindwa.
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
hajawahi shindwa.
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa.
Kipanda uso, kichwa, kimbia hapa mbele. Leo kesi imeisha hiyo.
Bwana ni shujaa.
Kimbia hapa mbele. Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
hajawahi shindwa.
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
Imba ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
hajawahi shindwa.
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
hajawahi shindwa.
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa.
Anahitaji mashujaa wa imani ambao watapokea miujiza yao leo. Umeteseka yatosha. Bwana amesikia kilio, Bwana amesikia kilio, amenituma leo, ametutuma leo kukuweka huru. Ni nafasi ya kwako. Usimtazame adui yako, usimtazame jirani yako. Amesema ni shujaa. Wewe chukua hatua ya imani, njoo tu hapa mbele. Bwana anakwenda kukufungua. Kuna watu wanatafuta kazi. Tazama, wakati naimba utakuja. Yatosha. Huwezi kufanikiwa pasipo Mungu. Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
hajawahi shindwa.
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
imba ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
hajawahi shindwa.
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
hajawahi shindwa.
Bwana ni shujaa.
Imba ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
hajawahi shindwa.
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa.
Aya mwanangu, njoo sasa.
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
Bwana ni salimia Bwana.
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
hajawahi shindwa.
Bwana ni shujaa.
Mbona wengine wanakushika kama hutaki kunishika?
Bwana ni shujaa.
Hutaki? Kwa nini?
Bwana ni shujaa.
Mbona wamekushika hata uogope?
Bwana ni shujaa.
Nataka nikusalimie mwanangu. Wewe ni shujaa, ni shujaa.
Shujaa.
Bwana ni shujaa.
Hajawahi shindwa Bwana.
Bwana ni shujaa.
Huo moto. Bwana ni shujaa Bwana.
Bwana ni shujaa.
Moto huo. Moto huo.
Bwana ni shujaa.
Moto huo.
Bwana ni shujaa.
Moto huo. Kazi yako nani?
Bwana ni shujaa.
Haya, tokeni mtu huyu. Toka! Toka!
Bwana ni shujaa.
Moto kila mahali. Moto kila mahali. Moto kila mahali. Moja, mbili, tatu.
Bwana ni shujaa.
Wote!
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa.
Hajawahi shindwa Bwana.
Bwana ni shujaa.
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 Free. Umewekwa huru kwa jina la Yesu.
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa.
Inuka binti, Yesu akuponye.
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa.
Salimia basi. Bwana ni shujaa. Unaitwa nani?
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa. Wewe ni shujaa.
Bwana ni shujaa.
Sema amen. Wewe ni nani?
Bwana ni shujaa.
Haya, haya, mtulie, mtulie waimbaji.
Bwana ni shujaa.
Haya. Tamuongoza sala ya toba. Ni shujaa. Tumepata mmoja na mashujaa wengine wako hapa, sawa? Haya. Sema maneno ya sema, Bwana Yesu, asante maana leo
Bwana Yesu, asante leo
umesikia kilio changu.
umesikia kilio changu.
Asante Yesu kwa kuniponya.
Asante Yesu kwa kuniponya.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike leo kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, niandike leo kwenye kitabu cha uzima.
Haya, sasa kuanzia sasa mwili huu, roho hii mnaiachia. Huo ni moto, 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 huo ni moto. Ni shujaa. Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa.
Hajawahi shindwa.
Bwana ni shujaa.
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 Haya, njoo mwanangu. Sasa salimiane sasa. Sema asante Yesu kwa kuniponya.
Yesu kwa kuniponya, mimi ni mzima.
Mimi ni mzima. Amen. Tumpigie makofi jamani, ameshinda. Haya, sasa nikwambie, unakuja kanisani, ugonjwa, maonezi yale hutayaona tena. Sema amen. Mungu, naomba ulinzi kwa ajili ya huyu binti, malaika za Bwana wakakuzunguke usiku na mchana, katika jina la Yesu na kuomba na kilibariki jina la Bwana. Sema jina la Bwana. Sema amina. Andikeni jina lake, mchungaji mmoja. Chukue jina hapo, tamkabidhi mchungaji wa Salvation. Mwisho, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Achia! Achia tumbo hilo. Achia mifupa hiyo. Achia! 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 Nguvu za Bwana zinatembea. Usiangalie watu, wewe mwangalie Bwana. Nguvu za Bwana zinapita. Mungu za Bwana zinapita. Shujaa wa vita anapita. Kokote walikokufunga, kokote walikokufunga, leo unafunguliwa, leo unafunguliwa. Moto huo, moto huo, moto huo, moto huo, moto huo, mpaka kule mwisho, mpaka kule mwisho. Moto unatembea, moto unatembea. Nguvu za Bwana, shujaa wa vita anapita kwenye tumbo lako, anang'oa uvimbe. Kwenye macho yako anaondoa magonjwa. Kwenye mifupa yako, shujaa wa vita anapita, shujaa wa vita anapita, shujaa wa vita anapita, shujaa wa vita anapita, shujaa wa vita anapita. Haya, hicho kichwa kinachouma leo mnaondoka. Majini, mapepo, hiyo sauti ni moto. Kwenye kichwa chako ni moto. Nasema ni moto, nasema ni moto, Hizo nguvu za Jehova, hizo nguvu za Jehova, Mungu asiyelala hata kuacha utoke na ugonjwa leo, hata kuacha utoke na uvimbe leo, hata kuacha utoke na maumivu leo. Moto juu ya majini yoyote. Yatosha mwanangu, nimetumwa na huyo Yesu. Vifungo vile, minyororo ile, kwa jina la Yesu, uvimbe ule kwa jina la Yesu, toka, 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 mizigo yote ya shetani leo, leo inang'olewa, inang'oka kwa damu ya Yesu. Umeshinda mwanaachia, nimesema ni leo mnaachia, ni leo mnaachia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Njoo
Bwana ni shujaa,
Mnamwachia binti huyu, sinasema na nyinyi, mnamwachia kuanzia leo, ni kutoka kwenye utosi mpaka kwenye unyayo, magonjwa, majini, huu ni moto, huu ni moto, kutoka kwenye utosi mpaka kwenye kichwa chake, mpaka kwenye miguu yake. Mamzigo yale waliokuvalisha, moja na yang'oa, na yang'oa, mbili, yote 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 yanang'oka, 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 yote mizigo hiyo leo. Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti amekupokea. Pokea sasa.
Shujaa,
Ni shujaa.
Bwana ni shujaa,
Hiyo mizigo kuanzia leo, hiyo mizigo kuanzia leo, nasema ni kuanzia leo. Haya, leo kimya, mnaondoka. Moto huo, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa. Uvimbe kwenye tumbo la huyu mama ninaung'oa kwa jina la Yesu. Ng'oka, ng'oka, ng'oka kwa damu ya Yesu.
shujaa, Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa,
Mizigo mliyoweka kwenye kichwa leo ninayang'oa. Toka, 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 toka! Mizigo yao ya kiganga ya kichawi yote, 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 yote leo naing'oa kwa jina na kwa damu ya Yesu.
Bwana ni shujaa,
Ni shujaa,
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa,
hajawahi shindwa.
Bwana ni shujaa,
Nangu ni shujaa,
Bwana ni shujaa,
hajawahi shindwa.
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa,
Kamata tumbo lake, ni shujaa. Kamata tumbo lake, kamata tumbo.
Bwana ni shujaa,
Kamata tumbo lake.
Bwana ni shujaa,
Hiyo mizigo aliyoweka kichwani inang'olewa, na kwenye tumbo inang'olewa. Ni leo mwanangu, ni leo mwanangu, chomoka kichwani wewe, toka nenda kwenye moto, toka kichwani nenda kwenye moto, toka kwenye tumbo, toka, toka, toka. Shujaa wa vita ameshuka mwenyewe na kukomboa kwa damu.
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa,
Hiyo ya magonjwa ambayo adui ameenda kuiachilia kwako leo inang'oka. Sema nisikia, nasema na ninyi leo namwachia. Hayatosha, yatosha. Leo, leo, moto huo, moto huo kichwani, huo mzigo mliomwekea leo, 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 kichwa chake mnakiachia. Nasema mnaachia, nasema mnaachia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na mimina uponyaji wake leo. Majini, mizimu, mapepo mnamwachia kwa jina la Yesu, la Yesu. Na wang'oa mmoja baada ya mwingine. Toka!
Shujaa,
Tumbo lake.
Bwana ni shujaa,
Moja, Shuka. Leo nakufungua mwanangu, leo nakufungua, leo nakufungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa.
Pokea, pokea.
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa.
Bwana shujaa.
Nasema na wewe, achia familia yake, achia kuanzia leo.
Bwana shujaa.
Huo ni uwezo wa Bwana, hiyo ni nguvu ya Bwana inapita kwa namna ya moto.
Bwana ni shujaa.
Haya, achia maisha yake, achia ufahamu wake leo, leo kwa jina la Yesu.
Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa.
Pokea
Bwana ni shujaa.
Nasema ni shujaa.
Bwana ni shujaa.
Achia ng'oka, achia ng'oka, achia ng'oka, achia ng'oka.
Bwana ni shujaa.
Namwachia, nasema, namwachia, nasema ni leo, ni leo, ni leo, ni leo, ni leo.
Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa.
Weka mkono.
Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa.
Ni katika jina la Yesu. Naachilia nguvu, uwezo usiopimika. Shujaa wa vita ameshuka, ameshuka, ameshuka. Ng'oka toka, ng'oka toka, maumivu yote, uchawi, uganga vimeng'oka. Pokea uzima.
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa. Achia ng'oka, achia ufahamu mtoto, achia kwa jina la Yesu. Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa.
Natoka, natoka, natoka.
Bwana ni shujaa.
Huo moto, huo moto, huo moto, kwa jina la Yesu.
Bwana ni shujaa. Bwana ni Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa.
Niko nguvu. Haya, achilia mama, napita kwa namna ya moto juu ya moyo wako. Waliosema mkubwa, operation ya Bwana inatembea, operation ya Bwana inatembea kwa jina la Yesu. Pokea afya yako, moyo mpya mama, roho saga saga, roho shaga saga, pokea moyo mpya, pokea kama Bwana alivyokuumba toka tumboni mwa mama yako. Pokea moyo mpya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa.
Yeye ni shujaa, yeye ni shujaa, Anamwachia mtoto.
Shujaa. Bwana ni shujaa.
yeye ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
yeye ni Natosha uwe shujaa sasa.
Bwana ni
Hakuna mchawi wala mganga atakayesimama mbele yako katika jina la Yesu. Achia ng'oka wewe, achia ng'oka wewe, maisha ya binti, achia ng'oka wewe.
Bwana ni shujaa.
Pokea.
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
hajawahi shindwa.
Bwana ni shujaa.
Shujaa wa vita,
Bwana ni shujaa.
shujaa wa vita.
Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa.
Pokea shujaa mwanangu, inatosha.
Bwana ni shujaa.
Kila nguvu za damu unapoziachia, vifungo vyovyote, nguvu za giza zozote, uchawi wowote, pokea leo.
Ni shujaa. Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa, Aliyefunga ufahamu kwa jina la Yesu, nang'oa.
Bwana ni shujaa.
Pokea ufahamu
Bwana ni shujaa.
kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, mapepo yaliyofunga ufahamu wako kwa jina la Yesu Kristo, nang'oa, nateketeza.
Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa.
Achia ufahamu mtoto
Bwana ni shujaa.
shujaa.
Bwana ni shujaa.
Naachia ufahamu wake kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wewe ni kichwa.
Bwana ni shujaa.
Mwanangu ni shujaa.
Bwana ni shujaa.
Mungu nafungua ufahamu wa binti. Mungu akulinde usiku na mchana kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa.
Form 5 unaenda, pokea, pokea kutoka kwa Bwana.
Bwana ni shujaa.
Shujaa. Zile nguvu za adui nazifunga na kuzibomoa kwa jina la Yesu.
Bwana ni shujaa.
Wewe ni shujaa leo. Bwana amekutuma kwenye familia, ukawa kiongozi kwenye familia. Kubali kwamba ni shujaa kwa jina na kwa damu ya Yesu. Nakwambia kitu sawa, katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Bwana, Bwana ni shujaa.
Nasema na nguvu za adui, nasema na majini, ulifunga ufahamu, hamna mamlaka kwenye ufahamu wake.
Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa.
Kwa jina la Yesu, achia, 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 achia kwa jina la Yesu.
Ni shujaa.
Nang'oa uchawi na uganga, toka ng'oka.
Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa.
Amesema watoto wetu mtakuwa vichwa mwanangu. Nguvu yoyote ya adui ya mizimu izuiayo usiwe kichwa, hiyo nguvu inaing'oa kila vikwazo, kila vizuizi na inavivunja kwa jina la Yesu.
Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa.
Na kutangaza mwanangu, wewe ni shujaa, hakuna adui atakayesimama mbele yako.
Bwana ni shujaa.
Pokea taji yako ya ushindi.
Bwana ni shujaa.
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 Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa.
Nimetoa somo la mateso. Wewe ni shujaa wa familia, simama kwa zamu ya kwako.
Bwana ni shujaa.
Bado nasema na mizimu, nasema na majini, kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa.
Vifungo, magonjwa, achia moka, achia moka kwa jina la Yesu, na kufungua na kuweka huru.
Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa.
Pokea, fungua macho yako.
Bwana ni shujaa.
Iko nguvu ya Bwana naiachilia, iko nguvu ya Bwana naiachilia.
Bwana ni shujaa.
Go saba, go saba, go saba.
Bwana ni shujaa.
Naachia macho yake, naachia macho yake, naachia macho yake, naachia macho yake.
Bwana ni shujaa.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Bwana ni shujaa.
Naosha, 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 naosha.
Bwana ni shujaa.
Natangaza shida ya macho hautaiona tena kuanzia leo.
Bwana ni shujaa.
Nuru yako na iangaze.
Bwana ni shujaa.
Pokea taji. Shujaa,
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa, wewe ni shujaa, Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa.
Naachia maisha yake
Bwana ni shujaa.
kutoka kwenye utosi, mizimu hiyo na ndoto yale machafu nayang'oa, nayang'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa.
Toka, usirudi tena, toka, usirudi tena.
Bwana ni shujaa.
Pokea haki yako. Ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
ni shujaa.
Bwana ni shujaa.
Pokea haki ya moyo wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina.
Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa.
Wewe ni shujaa, wewe ni shujaa, wewe ni shujaa.
Bwana ni shujaa.
Toka nenda ule, toka nenda, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake.
Bwana ni shujaa.
Nasema na wewe, hauna mamlaka. Yeye ni shujaa, ndiye aliyeitwa na Bwana kwa ajili ya familia.
Bwana ni shujaa.
Haya, kila kiungo walichokamata zote ninawang'oa,
Bwana ni shujaa. Shujaa.
ninawang'oa,
Bwana
ninawang'oa, ninawang'oa, ninawang'oa.
ni shujaa.
Msirudi tena. Bwana wa vita, Bwana wa vita, toka ng'oka, toka ng'oka, toka ng'oka, toka ng'oka, toka, msirudi tena kwenye mwili huu, kutoka kichwani mpaka kwenye miguu, free katika jina la Yesu.
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, nasema na vifungo vya adui, nasema na nguvu za giza, nasema na wachawi na waganga na yale maagano ya kiganga na kichawi.
Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa.
Tazama iko vita kati ya nguvu za giza na nuru.
Bwana ni shujaa.
Na mileo, na iachilia nuru, na iachilia nuru, inapita hiyo.
Bwana ni shujaa.
Wamefunga malango yako, wamefunga baraka zako, wamefunga kila kitu unachotaka kufanya.
Bwana ni shujaa.
Leo ni Ametumwa na Yesu.
Bwana ni
Bwana ni shujaa, ameshuka mwenyewe. Toka ng'oka wewe, toka ng'oka, toka ng'oka, toka ng'oka kwa jina la Yesu.
Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa.
Maagano ya kiganga, maagano ya kipepo, yote ninayavunja, yote ninayang'oa.
Bwana ni shujaa.
Pokea kwa jina la Yesu.
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa.
Nimetumwa mwanangu, natangaza leo, safari yako ni salama.
Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa.
Hakuna uchawi wala uganga juu yako. Mchawi yoyote ainukaye, mganga yoyote ainukaye, ninatangaza sana wakati huu, iko nguvu ya Bwana nami naiachilia, inatembea hiyo nguvu, inapita hiyo nguvu, ni kutoka kwenye utosi, vifungo vyovyote walivyotamka, unavyoviona, unavyovihisi, hiyo minyororo yote ninaikata kwa nguvu za Mungu.
Bwana ni shujaa. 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 Bwana ni shujaa.
Ka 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 ka
Bwana ni shujaa.
natangaza leo, safari yako ni salama, hakuna uchawi wala uganga juu yako.
Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa.
Ninakata minyororo ya mateso, ninakata minyororo ya maumivu.
Bwana ni shujaa.
Natangaza safari yako ni salama.
Bwana ni shujaa.
Mtoto aliye ndani ya tumbo lako na wewe mtaenda hospitali wote, mtarudi umebeba mtoto.
Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa.
Kila pando la shetani wamepanda kwenye ndoto, hilo pando ninalivunja, hilo pando ninalibomoa kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa.
Kutoka kwenye utosi mpaka kwenye unyayo, Mungu ndiye mlinzi wako, usiogope.
Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa,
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 Bwana ni shujaa.
hajawahi shindwa.
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
shuka kwenye moto Bwana.
Bwana ni shujaa.
Shadraka, Meshaki
Bwana ni shujaa.
aliwaokoa.
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa, Bwana ni shujaa mwanangu, kwa nguvu za Bwana, kwa uweza wa Bwana, kutoka kwenye utosi, vifungo vile, minyororo ile, mateso yale yote leo na yakamata.
Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa.
Wamekufunga kwenye vifungo, magonjwa, leo kamba hizo zinakatwa, magonjwa yanang'olewa, wachawi hao, waganga hao, vifungo vyao ninavikata kwa jina la Yesu na kutangaza wewe ni shujaa.
Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa.
Shujaa,
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
hajawahi shindwa.
Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa.
Pokea roho ya ushujaa kwa jina la Yesu.
Bwana ni shujaa.
Pokea roho ya ushujaa kwa jina la Yesu.
Bwana ni shujaa.
Pokea roho ya ushujaa kwa jina la Yesu, maana ni wewe.
Bwana ni shujaa.
Pokea roho ya ushujaa, maana ni wewe.
Bwana ni shujaa.
Pokea roho ya ushujaa, maana ni wewe.
Bwana ni shujaa.
Pokea roho ya ushujaa, maana ni wewe.
Bwana ni shujaa.
Utakayewalisisha watu wa nyumbani kwako wa kanisa lako.
Bwana ni shujaa.
Pokea roho ya ushujaa. Usikubali kuvunjwa moyo na mtu yeyote.
Bwana ni shujaa.
Songa mbele, uwe shujaa, uwe shujaa mwanangu.
Bwana ni shujaa.
Pokea roho ya ushujaa,
Bwana ni shujaa.
pokea roho ya ushujaa mwanangu, pokea roho ya ushujaa.
Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa.
Sema shujaa.
Bwana ni shujaa.
Natangaza leo safari yako ni salama, yako wewe na watoto kwenye tumbo lako.
Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa.
Hakuna mchawi wala mganga. Shaka saka, shaka saka, kila vifungo natamka leo, kila vifungo natamka leo vinakatwa, vinakatwa kwa jina la
Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa.
Yesu.
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa,
Bwana ni shujaa.
Bwana ni shujaa,
Bwana Bwana ni shujaa.
Pokea roho ya ushujaa.
Bwana ni shujaa.
Tulia, tulia. Mimi ni shujaa.
Bwana ni shujaa.
Ni shujaa.
Bwana ni shujaa.
Zero kosiraga. Zero kosiraga. Kama.
Bwana ni shujaa.
Zero kosiraga. Zero kosiraga. Kama.
Bwana ni shujaa.
Tatu. Free.
Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa.
Mateso, magonjwa yanayang'oa leo kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa.
Mishale waliotumwa, uchawi walioutuma, uganga walioutuma, leo unang'oka, unang'oka, unang'oka.
Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa.
Chomoka, ng'oka,
Bwana ni shujaa.
chomoka, ng'oka wewe.
Bwana ni shujaa.
Roho ya ushujaa mwanangu, maana ni wewe aliyekuchagua Bwana kukamilisha kazi hii.
Shujaa. Bwana ni shujaa.
Pokea roho ya ushujaa, pokea roho ya ushujaa.
Bwana ni shujaa.
Nami na mimi na ulinzi juu yako, nami na mimi na ulinzi juu yako, katika jina la Yesu.
Bwana ni shujaa. Bwana ni shujaa.
Nguvu za Bwana zikuzunguke.
Bwana ni shujaa.
Pokea taji yako kutoka kwa Bwana. Ni shujaa, mimi ni shujaa,
Mimi ni shujaa.
mimi ni shujaa,
Mimi ni shujaa.
wewe ni shujaa,
Mimi ni shujaa.
hutaweza shindwa mimi.
Mimi ni shujaa. Mimi ni shujaa.
Wewe ni shujaa,
Mimi ni shujaa.
hutaweza shindwa.
Mimi ni shujaa.
Mimi ni shujaa, ni shujaa,
Mimi ni shujaa.
mimi ni shujaa,